Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unawezaje kumshauri mtu ambaye tayari kashafunga mlango wa ndani na nje, hataki kukusikia? Kwa hiyo Yesu hakuanzia kwenye counseling, alianzia kwenye rapport. Anasema nipe maji ninywe. That was the starting point ya kuleta discussion. Ajenda yenyewe haijatajwa. Ajenda iliyowekwa mezani ni artificial agenda, ni maji. Akamwambia mstari wa 8, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula, kwa hiyo alikuwa peke yake. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, inakuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akaanza kujiingiza ndani sasa. Mstari wa 10. Yesu akamjibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuombaye akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Ha? Unaona Yesu anavyoingia mdogo mdogo, taratibu. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Tayari discussion imeanza. Tayari Yesu ameshatengeneza interest kwa huyu mtu kutaka kujua zaidi. Lazima utengeneze interest kwa mshauriwa kutaka asikie zaidi kutoka kwako, kutaka aeleze zaidi kutoka kwako. Lazima utengeneze interest mshauriwa atamani kwa sasa, ngoja ninyimwage. Sijawahi kumpata mtu wa kumuelezea haya mambo, ngoja niyatapike sasa kwake. Hiyo interest unatengeneza wewe. Mstari wa 11, yule mwanamke akamwambia Bwana, 12, je, wewe u mkubwa kwa baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, nawe mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena. Unaona jinsi ambavyo Yesu anazidi kumchanganya, kwa sababu huyu mama anatafuta maji yenyewe yako wapi unayoyasema? Huna chombo, huna nini, alafu unasema maji haya, mbona sikuelewi maji yapi hayo? Anazidi kutengeneza kiu ndani yake. Mstari wa 14, na walakini yeyote atakayekunywa maji haya niliyompa mimi ataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika na uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, isiwe shida sasa. Kama ndio hivyo, isiwe shida, hebu ngoja ni prove, hebu nipe sasa hayo maji niyaone. Maana unasema maji, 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 maji. Sioni kisima, sioni chombo, unasema tu utampa maji, ataishi milele, atafanya nini? Haya, nipe sasa hayo maji ninywe. Akamwambia yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu sasa akaanza kuingiza. Ndio anaingia kwenye problem sasa. Anaanza kuingia kwenye lengo la huko kote. Ilikuwa ni kutengeneza rapport mpaka kumfikisha mtu mahali aseme, Bwana, nipe maji sasa. Nakumbuka ile tulizungumza wiki iliyopita, badiliko linaanzia wapi? Badiliko linaanzia wapi? Sio ndani tu. Kuna kitu nilizungumza, badiliko linaanzia wapi? Badiliko linaanzia lini? Labda niseme hivyo. Badiliko linaanza lini? Badiliko linaanzia pale muhusika mwenyewe akisema nataka kubadilika. Wewe kama unataka mwanao abadilike, usimpeleke kwenye counseling ili abadilike. Inua kiwango cha umuhimu wa badiliko. Yeye mwenyewe afike mahali aseme, mama, nataka shule. Akienda shule atasoma. Yeye mwenyewe afike mahali aseme, mama, hii kitu mimi naihitaji. Hapo ndio badiliko linaanza. Hapa mwanamke anasema nataka hayo maji. Na Yesu akaona maadamu ameshafika mpaka hapa, mwenyewe anataka, sio force, atapata maji. Amen.
Jambo la tatu, nini mshauriwa afanye kabla ya kusikiliza? Kabla nini mshauri afanye kabla ya kusikiliza? Wewe kama counselor unatakiwa ufanye nini kabla hujaanza kusikiliza kesi ya mtu? Cha kwanza inasema kabla hujaanza kumsikiliza mshauriwa kilichomleta, anza kwa kujenga mawasiliano na mshauriwa. Kwa hiyo how do you build rapport? Unaanzaje sasa kutengeneza connection? Ziko njia mbalimbali, hazina kanuni maalum. Lakini kwa mfano nimeandika baadhi hapo kwenye kitabu. Karibu sana. Ya, habari za leo? Za leo nzuri tu, nashukuru Mungu. Tuko salama tu. Pole sana, naona umepigwa na jua kweli, naona jua la siku hizi. Yaani jua linawaka. Nasikia hata huko Dodoma, nilikuwa nasikia jana kwenye vyombo vya habari. I see. Au labda mvua, kwa mfano kipindi cha mvua. Pole sana mvua. Vipi kwenu huko mmesalimika? Mmepona? I see. Yaani mimi nashukuru Mungu, lakini jirani yangu, kuna jirani yangu pale Jangwani. I see. Yule ndio nyumba yake imeenda, yaani mpaka magodoro yamechukuliwa na maji. La, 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 I see. Sasa amefanyaje? Mmemsaidiaje? Serikali ya kijiji ilikuja pale, sasa hivi wako kule Mabwepande wamehifadhiwa. I see. Wewe sasa, mimi nashukuru Mungu maji hayaku. Kwa nini sasa maji hayakupitia wewe? Wewe ina maana uko mbali sana ule. You see, that is not counseling. Hiyo sio counseling, lakini unatafuta connection ya huyu mshauriwa kuona kwamba wow, this guy cares. Huyu jamaa anajali. Yaani hata sijamuuliza shida yangu, ameanza kutaka kujua nilikotoka, nimetokaje, mambo yakoje na nini. Kwa hiyo tayari inaanza kumpa ile ujasiri kwamba amefika mahali sahihi, kuna mtu anaweza akamsaidia. Vipi ulikotoka huko? Mvua zinanyesha. Pole sana, naona foleni leo ilikuwa kubwa, nimesikia Morogoro Road kuna ajali iliziba, wewe ulipita wapi? Ataanza kukuelezea na kuelezea na kuelezea na kuelezea. Wow, karibu sana. Kwa hiyo ni mojawapo. Lakini jambo la nne tunasema angalia mambo mazuri unayoyaona kwa haraka haraka kutoka kwa mshauriwa. Unaweza kuanza kwa kuelezea tabia njema au mambo mazuri unayoyaona kwa haraka haraka kutoka kwa mshauriwa. Kwa mfano, kaingia tu mshauriwa, badala ya kuanzia mvua na nini na nini, au hata ukimaliza unaweza kusema naona hivyo viatu ulivyovaa, hizo nguo ulivyovaa, kweli vimekupendeza. Viatu vya wapi hivyo? Hivi viatu ni nani? Mume wangu alinunulia South Africa. Wow. Au hivi viatu mbona vya Kariakoo tu? Hamna bwana. Mbona vinaonekana kama vimetoka Italy? Yaani viko very nice. Alafu vimekukaa vizuri kwa kweli. Hiyo miwani, hivi hii miwani ni ile ya nani yenye giza na nani? Ni ile ina 2 in 1 au ni ile unaanzia kwenye kitu chochote ili mradi tu kuleta kwanza connection ya kumfanya, kwa sababu mtu unapokutana naye mara ya kwanza, swali lake kubwa la kisaikolojia mtu huwa anajiuliza, who is this? Who is this? Hilo ndio swali la kwanza la mtu yote kabla hajakusikiliza. Hata mhubiri, hata nikisimama kanisa lolote kusimama kuhubiri, wamenialika, nikisimama, jamaa tunaonyesha mchungaji, hata kama wanajua ni mchungaji fulani, lakini in their mind wanajiuliza, who is this person? Huyu ni nani? Kwa hiyo ndio maana tunasema unapopewa nafasi ya kuongea, the first 5 minutes, dakika 5 za kwanza, wana psychology wanasema ni za muhimu sana. Zile dakika 5 za kwanza usizitumie kuhubiri. Dakika 5 za kwanza unatakiwa uzitumie kujenga confidence kwa wale unaowahudumia, kwa wale unaokwenda kuongea nao. Usifike tu pale umepewa nafasi ya kuhubiri. Bwana asifiwe. Amina, nashukuru sana kwa siku ya leo. Hebu tufungue Yohana sura ya 8 mstari. Wewe unafikiri you are very punctual kwamba wanakuona jamaa hana muda wa kupoteza. Lakini hujajibu lile swali, who is this person anayeniambia nifungue Yohana 8? Kabla sijafungua Yohana 8, nataka nifungue kwanza moyo wangu nimjue ni nani. Ndio Yohana itafuata. Kwa hiyo chukua dakika 5 za kujenga nini? Ujasiri wa yule mshauriwa aone kwamba kuna kitu hapa leo ninakuja kupokea. Tengeneza confidence, mtu aone wow, leo hey. Kwa hiyo kwenye dakika 5 usiweke madhaifu.
Weka vitu ambavyo ni vya nguvu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kupata nafasi kama hii. Hii ni nafasi ya ajabu sana. Nataka kumwambia jirani yako kwamba leo ni siku ya ajabu sana, ategemee kitu kikubwa ambacho hajawahi kukisikia toka amezaliwa, toka kuumbwa kwa ulimwengu huu. Leo nitakisema kwa mara ya kwanza. Unaona watu wanaangaliana. Kitu kikubwa? Kitu gani hicho? Hebu tukae. Tayari umesha draw attention ya mtu kwamba hapa kuna kitu. Mungu amenipa ujumbe ambao nitakwenda kuuzungumza leo, ujumbe wa maana sana. Ujumbe huu wa leo utakuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Tarajia kitu kutoka kwa Bwana. Kuna kitu kipya Bwana amenipa, na Mungu amenihakikishia kwamba anakwenda kuzungumza na moyo wako. Alafu unaanza kujitambulisha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mwalimu Lazaro, natoka WCC Tanzania, na nimekuja hapa kwa mwaliko wa fulani. Nashukuru kwa ajili ya mwaliko huu. Nimezunguka katika maeneo tofauti tofauti, nimehubiri hapa na pale. Kama umefanya hivyo, usiweke ya uongo. Kama umefanya hivyo, alafu useme, hata kama hujafanya, lakini useme leo ni siku yako. Leo ni tofauti na jana na juzi na miaka yote niliyofanya. Leo itakuwa tofauti. Tayari mtu anaanza kuona there is something I can expect. Lakini ukianza na negative, Bwana asifiwe, amen. Kama mnavyojua, ingawa mimi ni mwanamke, sisi ni vyombo dhaifu, lakini Mungu mwenyewe atatutumia tu hivyo hivyo. Tayari umejimaliza mwenyewe kabla hujaanza. Kama mnavyojua, mimi ni kijana tu, sijaoa. Najua kuna wanandoa hapa, najua kuna watu wameoa na miaka mingi wamenizidi, lakini Mungu mwenyewe atatusaidia tu hivyo hivyo, mbele ya safari kitaeleweka. Kama mnavyojua, Mungu kanipa hii neema. Mimi kusema ukweli sijasoma. Sijasoma kabisa. Yaani niliishaga la pili. That is nonsense. Yaani utakiwi kusema vitu kama hivyo. Kama hujasoma, hiyo ni siri yako. Kwa sababu usomi wako hauna nafasi kwenye kile ambacho Mungu amekupa. Mungu anaweza akakupa kazi ambayo sio ya level ya elimu yako. Haufanyi kwa elimu yako. Mungu anaweza kukupa kazi ambayo akatumia watu wasiosoma kama kina Petro. Wote hao walikuwa hawajasoma hao. Unschooled people. Wavuvi tu. Lakini hao ndio wameleta injili mpaka leo hii dunia nzima. Watu ambao walikuwa hawana elimu. Kwa hiyo kama hujasoma usijing'ang'anize kusema unajua mimi sijasoma, unajua mimi mwanamke tu, unajua mimi sijaolewa, unajua mimi nini. Yaani kitu chochote ambacho kitakushusha usikitaje mbele. Usikitaje kwa client wako. Kwa hiyo tunasema anzia vitu vinavyoonekana kwa juu, viatu vyako vizuri, nguo zimekupendeza. Kwa kweli hiyo simu umetoa wapi? Mbona simu nzuri sana, simu ya kimataifa. Cheki inavyo, huo mwito wake tu nimeupenda. Tafuta kitu chochote. Mbona umevua viatu jamani? Ungeingia navyo tu. Nimeona jamani. Hebu nani? Hebu ulete viatu hivyo. Mpe viatu avae. Mbishane bishane pale. Yaani aone you care. Huyu mtu anajali mpaka anaona ndani kwake kuliko kusafi, lakini bado anataka nivae viatu. Ungeingia navyo tu jamani, wewe ni mtu wa muhimu kuliko hii kapeti na kadhalika. Lakini imetoa angalizo. Na angalizo ni kwamba uwe makini na pongezi au sifa hizo zisimhamishe mshauriwa na kumfanya aanze awaze mambo mengine tofauti na lengo la mshauri na mshauriwa. Awaze lengo tofauti na lengo lililomleta. Na tunasema hata hivyo unaweza kubakia kawaida, namna ya kuwasiliana, namna unavyoanza kipindi na kadhalika. Hii yote inategemeana na mtindo wako au jinsi ambavyo umeamua kutengeneza hiyo rapoti. Haina kanuni kwamba kila atakayekuja utaanzia he, pole najua, wakati mtu katoka kunyeshewa. Wewe umeshakalili tu kwamba akija swali la kwanza pole najua. Mtu katoka huko mawingu matupu, mvua imemnyeshea, kaja na mwamvuli, pole najua.
Kwa hiyo sio kanuni kwamba lazima iwe vile vile. Inabadilika kutegemeana na mtu mwenyewe alivyo. Yaani unaweza ukaanzia popote, unaweza ukaanzia kwenye nywele, unaweza ukaanzia kwenye miwani kama nilivyosema, unaweza kuanzia kwenye kiatu, unaweza kuanzia kwenye muda, unaweza kuanzia kwenye magazeti, gazeti alokuja nalo, hilo gazeti gani? Ili gazeti katika magazeti yote, hii ndio gazeti ambalo mimi huwa napenda kulisoma. You can start from anywhere.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.